Mambo yalikuwa ni matamu zaidi ya asali katika kituo hiki wakati wanafunzi waliosaidiwa na kituo hiki kutoka familia zao maskini waliporudi nyumbani kusherehekea ushindi wao pamoja na kutoa shukrani zao kwa usimamizi wa kituo hiki.
Kwa majina naitwa Roberta Nakuja. Mimi sincerely speaking sijawahi ona sponsor yoyote yenye unaweza compare na Compassion. Ukweli ama uongo, alumni? Kwa sababu scholarship yenye inakukumbuka hata siku yako ya kuzaliwa, inakutumia 5,000 uende ufanyiwe birthday. Huyo ni mtu amejitolea kiasi gani kwa maisha yako? Mingi sana. Scholarship ambayo inakumbuka unafaa kuvaa nguo mpya Christmas na unafaa kukula chapati na nyama. Scholarship ambayo inakumbuka unafaa kusoma kutoka baby class mpaka campus. Hawataki kujua utamaliza kwa miaka gani. Wameweka limit ya 22, but mimi I stand here and say hiyo 22 itafika, lakini hawatakutupa nje kama mbwa. They will take care of you, wahakikishe umemaliza na ukuwe mtu wa maana kwa maisha. Scholarship ambayo inakutekea care kama mzazi. Wazazi wengi hapa tunajua tunaishi nyumbani na watoto wetu, lakini mnatutumanga hapo wakati tunafungua shule, endeni Compassion mpewe check, alafu muende shule. Unakuja umeandikiwa check ya 10,000 ama
My name is Judy Akwam. I'm an alumni to Compassion International, 713 to be specific, which is in Isiolo. And this is a very important occasion in terms of coming together as alumni, people who passed through Compassion. I cannot figure out how my life will be without Compassion. I cannot even, I don't know how I could be right now. But for those who don't have this opportunity, if your parents are supporting you, you can do it. Just be focused, and whatever you want to achieve, you will always achieve it if you have God and if you are determined. Personally, if I can figure, if I go back in time when I was picked by Compassion, the life was really tough. I can imagine, because food was a problem, clothes was a problem. But I remember coming here, we used to be given food, and also we used to be facilitated in terms of checks for school. So I cannot even, I just want to thank God because it has been a journey, and also God using Compassion to lift people, to lift children out of poverty. I can only say it has been God. I am a procurement officer at Kenya National Highways Authority. And when I was interacting with my alumni, my fellow alumni, we were brainstorming on how in future we can come back and give to the society. In terms of, okay, pocket-wise, we can also do that. But I think the most important thing is what you give to the child in terms of knowledge, how you impact them. Because I believe you can give someone money, but it cannot take them a long way. But give someone knowledge, show them that it is possible. Because as we were picked from a very terrible background, but here we are. We are here people of substance at the moment.
Jumbe za kuwatunza watoto pamoja na kuwaelimisha zikitolewa na kila mnenaji.
Wa Catherine Karim Mwenda, mimi ni Project Director KE 713 MCK Kisima CDC. Ni mahali ambapo tumekuwa na sponsorship ya watoto. Currently tuko na watoto 380 plus. Hao ni watoto wale tunahudumia kutoka age 2 years to 22 years, na tunafurahi siku ya leo kukuwa na celebration ya Alumni Day, whereby we've been able to host a number of our alumni, as we have a total of plus 108 plus alumni in our project, and now some are in school, Nairobi University, they're in school, Kemu, they're in school, Moi University, they're in school, and some, they're also doing some exams, and that is why the number is a bit small, but we have their apologies. I really appreciate God for giving us the grace To support lives as Compassion. It is a program whereby churches are supported to give a hand to very vulnerable children and make these young souls better than the way they were in the past many years. Behind me, they are young men and women, 22 years plus, doctors, medics, they are here, teachers, they are here, engineers, mechanics, they are here, beauticians, they are here together with us, and we appreciate God for the gift that He has given to us and the heart to serve. And God is so good. So far, let me say that it is now, we are experiencing the rainy season, whereby there are a lot of floods. How do I share this with parents? Wazazi, naomba tu mchunge watoto wenu. Unapoenda kibarua Isiolo, you cannot live a lazy life. Ni lazima ufanye kazi. Unapoenda kibarua yako, hakikisha umeacha mtoto wako pahali unajua utampata akiwa salama, mahali utampata hajabebwa na maji, mahali utampata na ufurahi na ujue tu kesho nyingine utaamkia kwenda kazi na mtoto wako akiwa salama. So ninaomba wazazi wachunge watoto vile ipasavyo. Kuna issues za FGM and early marriages, especially in our counties. Ninaomba watoto wetu wasichana wasiozwe mapema, watoto wapewe nafasi ya masomo.
Naitwa Reverend Rufus Mzungu. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Methodist Church in Kenya, Isiolo Circuit. Namshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo nimepewa siku hii ya leo kuweza kuungana na vijana wetu katika homecoming yao na kuanzisha mambo ya alumni. Wakati huu ni wakati mzuri na pia ni wakati mgumu, hasa nikianzia na wakati huu ni wakati wa likizo, watoto wako manyumbani, na tunahimiza wazazi. Wazazi ndio walezi wakubwa. Kwa hivyo wazazi wachukue majukumu yao kama wazazi, wawalee na kuwatunza watoto vizuri, kuwapatia mawaidha na ushauri, na kusiwe na mambo ya kuachilia majukumu, kwa sababu wazazi wengine wanapenda kuachilia majukumu yao. Wengine watoto wakifunga, wanachukuliwa watoto wanapelekwa kwa nyanya zao na babu zao, na mzazi wewe hujui kile kinaendelea kule ambako mtoto umeweza kumpeleka. Mtoto ni yule ambaye uko naye mikononi mwako, unamlea, unamtunza na unamuonyesha mambo vile ambayo yanavyostahili kwa.
Is Rafiki Karisa. We really appreciate Compassion for their initiatives and their interventions that they have done to ensure that the kids are engaged during this holiday season. But more so, I will want to advise and ask parents during the holiday period for them to check on a number of issues that may affect the well-being of their kids. As we know, we are in a well-connected generation. Kids know how to use internet at an early age, and there are a number of threats that may really impact their emotional well-being as well as their future careers and prospects. I would ask parents not just to desire their kids to be okay, but to work on a number of issues. One of it being internet bullying, which is very, very rampant nowadays, where kids are told to send photos and then the photos are manipulated in a way, and then threats of releasing the photo if the If the kids do not comply on some requests, I would request parents to lock some of the social media sites, probably use a password protection on some of the social media accounts so that kids can only access a learning platform that will be useful for their academic learning. But also I would encourage and ask parents to engage kids during this holiday season, because there are a number of activities that parents can do, whether it's church-related activities, whether it's games and sports, whether it's engaging a group like the alumni of Compassion Kenya to engage the kids throughout the holiday. These are some of the interventions they can do to ensure that their kids are safe.